Hello watu wangu wa nguvu, mko aje? In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Guys, kuna mtu ameniuliza kitu hapa imenishtua kidogo, but nataka msikize nyinyi wenyewe mniambie, tumpatie advice tafadhali, juu inakaa ni kitu ya kushtua. Na hii information napeana kwa sababu we want to get a solution. Mtu aseme, "Oh, like mama unapeana story, hutaki watu waende Gulf." Huyo mwenye ana complaining hivyo anyamaze kwanza, tuone kama huyo tutamsaidia.
Niko Lebanon. Hello, the lucky mom. Mambo, mi niko Lebanon na nimebakisha miezi 5 nimalize contract, lakini kuna kitu madamu wangu amekuwa akiniambia of late yenye inaniogopesha. So huyu mama alikujanga siku ya kwanza akanipatanga nimesimama jikoni, akaniambia, "Unajua uko karibu kukufa." Nikamuuliza nikufe kwa nini? Akaniambia si upumzike, nataka ukufe upumzike. Imagine ukikufa utakuwa unafanya hizi kazi zote, utakuwa tu umelala umepumzika. Nikamwambia kwani mi, nikamwambia sitaki kupumzika. Nikamwambia na sija complain juu ya kazi. Akaniambia mi nataka nikunywe damu yako. Akaniambia nataka nikunywe damu yako ikiwa fresh. Nikamuuliza what do you mean kuniambia unataka kunywa damu yangu ikiwa fresh? Akaniambia kwani hujawahi kunywa damu ya mtu usikie vile ni tamu? Nikamwambia mi hapana, sijawahi kunywa. Akaniambia acha kujifanya, hujawahi hata juma kwa ulimi ama ujume kwa mdomo alafu hiyo damu inatoka usikie vile ni tamu? Nikamwambia hapana. Akaniambia damu ya mtu inakuanga ni tamu, wewe ni vile hujui. Hiyo siku ikaisha. Tena siku ya pili akanikujia akaniambia, Kifrida, nakupenda sana. Akaniambia nataka nikunywe damu yako ikiwa fresh. Nikamwambia mbona sasa? Nikamwambia aje sasa unakunywa aje damu? Akaniambia mimi nataka tu nikunywe damu yako juu nakupenda sana. So tena juzi alirudia hiyo kitu. Sasa mimi nimeshindwa, kwa nini huyu mama ananiambia eti anataka nikufe? Sometimes wanaongea hata watoto wake wakiwa kwa Kiarabu, anawaambia ati nitaua Frida akufe nikunywe damu yake ikiwa fresh. Sasa mimi nimeshindwa na nimeogopa, na ananikujianga tu kama amecheka, anakuanga amecheka na smile, ananiongelesha. Hii kitu inaweza kuwa ni jokes ako nayo ama ni kitu serious ameipangia, lakini anajificha kwa jokes akitaka kudeliver message. Tafadhali naomba tu unisaidie kwa ushauri kabla sijachukua hatua yoyote, sababu maisha ni muhimu kuliko kila kitu.
Nasikia watu wangu. Sasa umetulia tu, mtu anakuja anasema anataka kunywa damu yako, anakupenda. Tafadhali mimi sitaki kuongeza mingi because I sense danger already. Ebu advice huyu msichana kwa comment section because atakuwa na follow. Because hata mimi hiyo kitu ilinishtua, sijawahi sikia mambo kama hayo the first time. Na mnisaidie kushare hii video kwa sababu najua kuna watu wataombwa damu. Nasikia damu fresh ni tamu. Kai, I'm still following up on her, from her side tuone the way forward. Ako Lebanon.